Tushirikishane tone la upendo. Ndugu wapendwa, karibuni tusikie neno la Mungu na tafakari ya Jumapili ya 19 ya mwaka C wa Kanisa. Masomo yetu ya leo yanatafakarisha namna ya kukesha kiroho. Hivyo leo tuombe neema ya kukesha kiroho na tumwombe Mungu msamaha pale tuliposhindwa kukesha kiroho. Somo letu la kwanza natoka kitabu cha Hekima ya Sulemani sura ya 18 ya 6 hadi ya 9.
Usiku ule baba zetu walitangulia kuonywa, ili wakiwa na ufahamu hakika wafurahishwe na viapo walivyovitegemea. Kwa hiyo watu wako waliutazamia wokovu wa wenye haki na uharibifu wa adui. Madhali uliwalipia kisasi watesi wale, na kwa njia ile ile uliwatukuza ukituita ili tukujie. Zaidi ya hayo, watoto watakatifu wa watu wema walitoa dhabihu kwa siri, na kwa moyo mmoja walijitwalia agano la Torati ya dini, ya kwamba watashirikiana katika mambo mema na vilevile katika hatari, pindi walipoimbisha nyimbo takatifu za mababu katika kumuhimidi Mungu. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Na somo letu la pili ni waraka kwa Waebrania sura ya 11 ya kwanza hadi ya pili na ya 8 hadi ya 19.
Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana Ibrahimu alipoitwa aliitika, atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi. Akatoka asijue aendako. Kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile. Maana alikuwa akiutazamia mji wenye misingi, ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu. Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uweza wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimuhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. Na kwa ajili ya hayo wakazaliwa na mtu mmoja, naye alikuwa kama mfu. Watu wengi kama nyota za mbinguni wingi wao, na kama mchanga ulio ufuoni usioweza kuhesabika. Hao wote wakafa katika imani, wasijazipokea zile ahadi, bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Maana hao wasemao maneno kama hayo waonyesha wazi kwamba wanatafuta nchi yao wenyewe. Na kama wangalikumbuka nchi ile waliotoka, wangalipata nafasi ya kurejea. Lakini sasa waitamani nchi iliyo bora, yaani ya mbinguni. Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, maana amewatengenezea mji. Kwa imani Ibrahimu alipojaribiwa akamtoa Isaka awe dhabihu. Na yeye alizipokea hizo ahadi, alikuwa akimtoa mwanaye mzaliwa pekee, naam, yeye aliyeambiwa, katika Isaka uzao wako utaitwa, akihesabu ya kuwa Mungu aweza kumfufua hata kutoka kuzimu, akampata tena toka huko kwa mfano. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Na somo letu la Injili kutoka katika Injili ya Luka. Bwana awe nanyi, nawe rohoni mwako. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Utukufu kwako e Bwana. Luka sura ya 12 aya ya 32 hadi ya 48. Yesu aliwaambia makutano, msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme. Viuzeni mlivyo navyo, mtoe sadaka. Jifanyieni mifuko isiyochakaa, akiba isiyopungua katika mbingu, mahali pasipokaribiwa mwivi wala nondo haharibu. Kwa kuwa hazina yenu ilipo, ndipo itakapokuwapo na mioyo yenu. Viuno vyenu na viwe vimefungwa, na taa zenu ziwe zinawaka. Nanyi iweni kama watu wanaomngojea bwana wao atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja na kubisha wamfungulie mara. Heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha. Amini nawaambieni, atajifunga na kuwakaribisha chakulani, atakuja na kuwahudumia. Na akija zamu ya pili au akija zamu ya tatu na kuwakuta hivi, heri watumwa hao. Lakini fahamuni neno hili, kwamba mwenye nyumba angalijua saa atakayokuja mwizi, angalikesha, wala asingeliacha nyumba yake kuvunjwa. Nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa saa msiyodhani ndipo ajapo Mwana wa Adamu. Petro akamwambia, Bwana, mithali hiyo umetuambia sisi tu au watu wote pia? Bwana akasema, ni nani basi aliye wakili mwaminifu, mwenye busara, ambaye bwana wake atamweka juu ya utumishi wake wote, awape watu posho kwa wakati wake? Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta anafanya hivyo. Kweli nawaambia, atamweka juu ya vitu vyake vyote. Lakini mtumwa yule akisema moyoni mwake, bwana wangu anakawia kuja, akaanza kuwapiga wajoli wake, wanaume kwa wanawake, akila na kunywa na kulewa, bwana wake mtumwa huyo atakuja siku asiyodhani na saa asiyojua, atamkata vipande viwili na kumweka fungu lake pamoja na wasioamini. Na mtumwa yule aliyejua mapenzi ya bwana wake asijiweke tayari wala kuyatenda mapenzi yake, atapigwa sana. Na yule asiyejua naye amefanya yastahilio mapigo, atapigwa kidogo. Na kila aliyepewa vingi, kwake huyo vitatakwa vingi, naye waliyemwekea amana vitu vingi, kwake huyo watataka na zaidi. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu wapendwa, somo la kwanza kutoka kitabu cha Hekima ya Sulemani linaelezea jinsi Mungu alivyosafiri na taifa dogo la Israeli, jinsi Mungu alivyowakomboa na jinsi walivyokesha usiku ule na kukombolewa kutoka utumwani Misri na kuangamia kwa Wamisri. Hivyo, ili kuweza kuokolewa, sharti la kwanza ni kukesha kama taifa la Israeli. Taifa la Israeli walikesha kimwili, hawakulala. Wasingekesha wangeangamizwa. Sisi tunahitaji kukesha kiroho. Tusipokesha kiroho tutaangamia. Ndugu wapendwa, na katika somo la Injili, Yesu analiasa kundi dogo la wafuasi wake wakeshe kwa kujiweka tayari, wakeshe katika uaminifu, majitoleo na upendo. Hivyo ndugu wapendwa, ili kuokolewa sharti tukeshe kwa kujiweka tayari, tukeshe katika uaminifu, majitoleo, upendo na kadhalika. Ndugu wapendwa, na katika somo la pili, waraka kwa Waebrania, tunaalikwa kukesha katika imani kama Abrahamu na Sara, namna walivyokuwa na imani thabiti kwa Mungu. Changamoto walizozipitia ziliwafanya wawe na imani thabiti kwa Mungu. Nasi changamoto tunazozipata katika kumtafuta na kumtumikia Mungu na changamoto zote tunazopitia katika maisha yetu ya kila siku zitufanye tuwe na imani thabiti kwa Mungu. Hivyo ndugu wapendwa, ili kuokolewa sharti tukeshe katika imani kwa Mungu. Hivyo ndugu zangu, kupitia masomo yetu ya leo tutatafakari mafundisho matatu. Fundisho la kwanza, namna ya kukesha, na fundisho la pili, nyenzo za kukesha, na fundisho la tatu, matokeo ya kukesha na kutokukesha. Ndugu wapendwa, fundisho la kwanza tunaloanza kulitafakari ni namna ya kukesha. Namna ya kwanza ya kukesha ni kubaki katika maagizo ya Mungu. Taifa la Israeli walielekezwa na Mungu namna ya kukesha, nao wakabaki katika maagizo ya Mungu. Wasingetii maagizo ya Mungu usiku ule wangeangamia. Nasi tukitaka kuokolewa siku ya mwisho ni lazima tubaki katika maagizo ya Mungu, tubaki katika maelekezo ya Mungu, tubaki katika neno la Mungu, tubaki katika imani ya kweli. Hivyo kila mmoja anapaswa kujiuliza, je, umebaki mwaminifu katika maagizo na maelekezo ya Mungu? Ndugu wapendwa, namna ya pili ya kukesha ni kusafiri na watu wanyonge, kuwaonyesha upendo. Katika somo la kwanza tumesikia namna Mungu alivyosafiri na watu wanyonge, taifa dogo la Israeli, ambao walikuwa wanaonewa kule Misri. Ndugu wapendwa, tukitaka kufika mbinguni ni lazima tumwige Mungu. Tusiwaache watu wanyonge wanaodharauliwa na kuonewa katika jamii. Tunapaswa kuwasaidia na kuwakomboa. Makundi ya watu wanyonge ni pamoja na maskini, wajane, yatima, wagonjwa, wazee, walemavu, wanaotekwa, wanaouawa kabla ya wakati wao, watu wanaokosa huduma za muhimu, afya, barabara, shule na kadhalika. Kila mmoja anapaswa kujiuliza, je, unasafiri na watu wanyonge? Je, unawasaidia na kuwakomboa watu wanyonge? Je, unawatoa katika mateso na changamoto wanazopitia? Ndugu wapendwa, namna ya tatu ya kukesha, tunapaswa kukesha katika uaminifu. Tunapaswa kukesha kama mlinzi mwaminifu ambaye halali mpaka kupambazuke. Sisi tunapaswa kukesha kiroho, kuwa waaminifu katika sala, kuwa waaminifu katika kuziishi amri za Mungu na za kanisa, kuwa waaminifu katika kutimiza majukumu yetu ya kila siku ya nyumbani, kanisani na katika jamii, kuwa waaminifu katika viapo na ahadi zetu tulizomwekea Mungu, kuwa waaminifu katika kukiishi kile tunachofundishwa na kuhubiriwa, kuwa waaminifu katika kumtolea Mungu sadaka na zaka, kuwa mwaminifu kwa mke wako, mume wako uliyefunga naye ndoa. Ndugu wapendwa, kila mmoja ajiulize, je, umekuwa mwaminifu katika hizo nyanja zote? Je, umekuwa mwaminifu kwa Mungu na binadamu wenzako katika kutimiza majukumu yako ya kila siku? Ndugu wapendwa, tukitaka kufikia uzima wa milele ni lazima tukeshe katika suala zima la uaminifu. Ndugu wapendwa, namna ya nne ya kukesha ni kukesha katika majitoleo. Tumesikia katika somo la Injili Yesu akiwaambia wanafunzi wake, viuzeni mlivyo navyo mtoe sadaka. Injili ya Luka sura ya 12 aya 33. Kwa maneno hayo Yesu anataka tukeshe katika majitoleo ili kujiwekea hazina mbinguni. Ndugu wapendwa, kukesha katika majitoleo maana yake kuwa tayari kumtolea Mungu na wahitaji, kuwa tayari kutoa mali zako, fedha zako kwa ajili ya kumtumikia Mungu na wahitaji, kuwa tayari kutoa muda wako kwa ajili ya kumtumikia Mungu na kuwasaidia wahitaji, kuwa tayari kutoa nguvu zako kwa ajili ya kumtumikia Mungu na wahitaji. Na huko ndiko kuwekeza katika ufalme wa Mungu. Ndugu wapendwa, kila mmoja anapaswa kujiuliza, je, unakesha katika kumtumikia Mungu na wahitaji? Tukitaka kuokolewa siku ya mwisho, ni lazima tukeshe katika majitoleo. Ndugu wapendwa, namna ya tano ya kukesha ni kujiweka tayari. Na katika somo la Injili, Yesu ametuelekeza namna ya kujiweka tayari. Injili ya Luka sura ya 12 aya 35 hadi ya 40. Namna ya kwanza kujiweka tayari ni kufunga viuno vyetu. Yesu anatuambia viuno vyetu viwe vimefungwa. Injili ya Luka sura ya 12 aya 35a. Yesu anatoa mfano huu kulingana na mazingira ya Kiyahudi. Wayahudi hupenda kuvaa mavazi marefu, na wakati wa shughuli au safari walifunga mkanda kiunoni ili vazi lisiwazuie katika kutembea na kufanya kazi. Hivyo Yesu anapotuambia tufunge viuno vyetu, maana yake muda wote tuwe tayari kwa utumishi, muda wote tuwe tayari kumtumikia Mungu, muda wote tuwe tayari kuwasaidia wahitaji, muda wote tuwe tayari kuwahudumia wengine kwa upendo. Hivyo kila mmoja wetu anapaswa kujiuliza, je, muda wote upo tayari kumtumikia Mungu? Je, muda wote upo tayari kuwahudumia wengine kwa upendo? Ndugu wapendwa, wakati fulani watu wanaangamia na wengine wanateseka kwa muda mrefu bila kusaidiwa na kuhudumiwa katika shida zao. Ni kwa sababu hatupo tayari kuwahudumia muda wote. Wakati mwingine hatuendi kusali, hatuendi kanisani wala jumuiya ndogo ndogo, ni kwa sababu hatupo tayari kutoa muda wetu kwa ajili ya Mungu. Hivyo Yesu anataka muda wote tuwe tayari kukesha katika utumishi. Tukitaka kufika mbinguni ni lazima tukeshe katika utumishi. Muda wote tuwe tayari kumtumikia Mungu na kuhudumiana sisi kwa sisi. Namna ya pili ya kujiweka tayari, tumeambiwa kwamba taa zetu ziwe zinawaka. Yesu katika somo la Injili anatuambia taa zetu ziwe zinawaka. Injili ya Luka sura ya 12 aya 35b. Taa zetu zinapaswa ziwe zinawaka daima kama watumwa wamngojeavyo bwana wao. Hapa Yesu anazungumzia taa ya kiroho inapaswa iwe inawaka daima. Taa ya uaminifu daima inapaswa kuwaka. Uaminifu kwa Mungu na binadamu mwenzako. Unapokosa uaminifu kwa Mungu na binadamu mwenzako, maana yake unaizima hiyo taa. Taa ya majitoleo na utumishi daima inapaswa kuwaka. Unaposhindwa kujitoa katika kumtumikia Mungu na binadamu mwenzako, unaizimisha taa ya kiroho, na huko ni kushindwa kukesha na kujiweka tayari. Taa ya upendo daima inapaswa kuwaka. Kukosa upendo ni kuizimisha taa ya upendo. Taa ya huruma daima inapaswa kuwaka. Taa ya unyenyekevu, utii, uvumilivu daima inapaswa kuwaka. Taa ya msamaha Daima inapaswa kuwaka. Taa ya upole daima inapaswa kuwaka. Taa ya sala daima inapaswa kuwaka. Taa hizi tuliziwasha siku tulipobatizwa. Tunapozizima taa hizi kwa dhambi, tuziwashe tena kwa njia ya sakramenti ya kitubio na kupokea sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Ndugu wapendwa, taa hizi za kiroho daima zinapaswa kuwaka, na huko ndiko kukesha na kujiweka tayari. Yesu atakapokuja au atakapokuchukua katika kifo, akikuta taa hizo za kiroho zinawaka, maana yake ufalme wa mbinguni ni wako. Ndugu wapendwa, kila mtu anapaswa kujiuliza, je, hizo taa za kiroho zinawaka au umezizima na umewasha taa ya shetani, taa ya ukatili, taa ya chuki, taa ya kulipiza kisasi, taa ya kiburi na dharau, taa ya ufisadi, taa ya ulevi, taa ya uzinzi, taa ya umbea, taa ya anasa? Je, atakapokuja Yesu na kukuta umezima taa za kiroho na kukuta umewasha taa za shetani, je, atakufanya nini? Ndugu wapendwa, namna ya tatu ya kuwa tayari ni kukesha kama mlinzi. Yesu katika somo la Injili ametoa mfano wa watumishi walioachiwa nyumba. Kwa hakika wanajua mwenye nyumba atarudi, lakini hawajui atarudi lini na saa ngapi. Hivyo wajibu wao ni kuwa tayari daima. Injili ya Luka sura 12 aya 36 hadi 38. Nasi hatujui Yesu atakuja lini na saa ngapi. Hatujui utakufa lini na saa ngapi. Hivyo muda wote tunapaswa kuwa tayari kiroho, ili Yesu ajapo akukute upo safi kiroho, na hata unapokufa uwe safi kiroho. Ndugu wapendwa, namna ya sita ya kukesha ni kukesha katika imani. Katika somo la pili, waraka kwa Ibrania, tunaalikwa kukesha katika imani kama Abrahamu na Sara. Watu hawa walipitia changamoto, lakini walibaki kuwa na imani na waaminifu kwa Mungu. Waliambiwa waende wasipokujua, kwa imani walienda. Waraka kwa Ibrania sura 11 aya 8. Hivyo nasi changamoto tuzipatazo katika kumtafuta na kumtumikia Mungu, changamoto hizo zitufanye tuwe na imani thabiti kwa Mungu. Changamoto tunazokutana nazo katika maisha yetu ya kila siku zitufanye tuwe na imani thabiti kwa Mungu wetu, na huko ndiko kukesha katika imani. Ndugu wapendwa, fundisho la pili tunalotafakari ni nyenzo za kukesha. Katika somo la Injili, baada ya Yesu kuwaeleza namna ya kukesha, Petro alimuuliza Yesu kama mithali hiyo amewaambia wao tu au watu wote. Yesu hakujibu waziwazi swali hilo, bali alijibu kwa mfano na akamalizia kwa kusema, aliyepewa vingi kwake vitatakwa vingi. Injili ya Luka sura ya 12 aya 41 hadi 48. Yesu alimaanisha kwamba amewafundisha mambo mengi ya ufalme wa Mungu, hivyo atawadai zaidi. Yesu alimaanisha nyenzo zote za kukesha amewapa, hivyo atawadai zaidi. Ndugu wapendwa, nasi nyenzo zote za kufika mbinguni tunazo, hivyo Yesu atatudai zaidi. Tumepata mafundisho mengi juu ya ufalme wa mbinguni kabla ya sakramenti ya komio, kipaimara na ndoa. Kila siku katika misa na mitandao ya kijamii ya kanisa tunafundishwa na kuhubiriwa neno la Mungu, hivyo Yesu atatudai zaidi. Kanisa la kupatia wokovu tunalo, hivyo Yesu atatudai zaidi. Sakramenti za kutupatia wokovu tunazo, hivyo Yesu atatudai zaidi. Visakramenti vya kutupatia wokovu tunavyo, hivyo Yesu atatudai zaidi. Neno la Mungu la kutupatia wokovu tunalo, watumishi wa Mungu tunao kila siku, hivyo Yesu atatudai zaidi. Yesu atatudai zaidi kwa sababu nyenzo zote za kiroho za kutufanya tukeshe ili tuwe watakatifu na tufike mbinguni tunazo. Hivyo kadri tulivyopewa nyenzo nyingi zaidi, ndivyo tutakavyodaiwa zaidi. Hivyo tuzitumie hizo nyenzo tulizopewa na Yesu katika kukesha na kujiweka tayari. Ndugu wapendwa, fundisho la tatu tunalotafakari kupitia masomo yetu ya leo ni matokeo ya kukesha. Ndugu wapendwa, tutambue kuwa matokeo ya kukesha ni mazuri hapo baadaye na matokeo ya kutokukesha ni mabaya. Tuanze kutafakari matokeo ya kukesha. Matokeo ya kwanza ya kukesha ni kupendwa na Bwana wako na kuhudumiwa. Katika somo la Injili Yesu amesema, heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha. Amini nawaambieni, atajifunga na kuwakaribisha chakulani, atakuja na kuwahudumia. Injili ya Luka sura 12 aya 37. Hivyo tunapokesha katika sala, uaminifu, upendo, majitoleo na utumishi, tunapendwa zaidi na Yesu mwenyewe. Na utakapopatwa na shida yote, Yesu mwenyewe atakuhudumia. Maana yake atakusaidia, atakutakasa na kukuponya. Ndugu wapendwa, faida ya pili ya kukesha na kujiweka tayari ni kufa kifo chema. Mkristo ambaye daima anakesha katika sala, uaminifu, majitoleo, utumishi na kujiweka tayari, mtu huyo atakufa kifo chema. Maana muda wote yupo tayari, muda wote ni mwaminifu, muda wote ana huruma na upendo, muda wote ni mtiifu, muda wote ni mnyenyekevu, muda wote ni mvumilivu, muda wote anajitoa katika utumishi. Pili, tutafakari matokeo ya kutokukesha. Hatari. Matokeo ya kwanza ni hatari ya kufa katika dhambi. Mtu ambaye hakeshi, kuna hatari kubwa ya kufa katika dhambi, kwani muda wote yupo katika hali ya dhambi. Muda mwingi hasali, muda mwingi sio mwaminifu, muda mwingi hajitoi katika utumishi, muda mwingi haendi kanisani, muda mwingi haungami. Hivyo kuna hatari kubwa ya kufa katika dhambi. Matokeo ya pili ya kutokesha ni adhabu ya kukatwa vipande viwili. Mtu ambaye hakeshi atapatwa na adhabu ya kukatwa vipande viwili. Yesu amesema mtumwa yule ambaye amejisahau hatimizi vizuri majukumu yake, bwana wake arudipo atamkata vipande viwili. Injili ya Luka sura 12 aya 45 hadi 46. Hivyo ndugu zangu, tunaposhindwa kukesha katika sala, upendo, uaminifu, majitoleo na utumishi, Yesu atakapokuja au utakapokufa katika hali ya dhambi, maana yake utapewa adhabu. Hivyo leo tuombe neema ya kukesha na kujiweka tayari. Kukesha katika upendo, uaminifu, utii, unyenyekevu, uvumilivu, majitoleo, kukesha katika sala, kukesha katika toba, kukesha katika kutimiza majukumu yetu, kukesha katika imani. Mkristo anayekesha katika nyanja hizo, maana yake daima amejiweka tayari. Tuache kukesha katika starehe, anasa, ulevi, uzinzi na kadhalika. Itukuzwe damu ya Kristo! Milele amina. Aliyekuletea tafakari ya leo ni mimi Padre Mathias Kunyanja wa Shirika la Damu Azizi ya Yesu.